Wa zamani na wa sasa kwenye shule inayovuta mkia kwenye mtihani wa darasa la nane kaunti ya Murang'a wametoa wito kwa wahisani kuinusuru. Mbali na kukosa uwanja, vyoo na madarasa yanayofaa, shule ya msingi ya Kawanjeru ni vigumu kuifikia kwani hata daraja la kuwawezesha wanafunzi kuvuka mto kwenda shuleni halipo. Alama yao ya juu zaidi ya jumla imekuwa 197 tu kwa 500 kwa miaka 3 iliyopita.
Kila matokeo ya mtihani yanapotangazwa, kijibaridi fulani kinawashika walimu, wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Kawanjeru, maeneo ya Sabasaba, kaunti ya Murang'a. Wamevuta mkia tangu mwaka 2014.
At a mean of 165. Then we managed to move it to 178, and then last year to 197, which again is still wanting.
Mtazamo wa madarasa na miundo msingi unaibua kumbukumbu ya mahame. Hali ya kuta, ubao na hata vyoo siyo ya kuridhisha.
The school does not have a playing ground. So in this school we cannot produce a holistic child because we need to produce a child who can be academically stable and also in nurturing their talents.
Mwingilio wa wahisani ulijaribu kufanya hali iwe afadhali, lakini humu kijijini uchochole ni bayana.
Mũrona ũguo ekĩrĩte?
Kufika shuleni kwa wanafunzi nako kunahitaji harambee ya aina fulani. Daraja la mti mmoja liwekwe mtoni ndipo wanafunzi wavuke, na sehemu iliyotengewa barabara ikisemekana kunyakuliwa.
Watoto tulijaribu vile tunaweza na tulijaribu iwezavyo, tukaweza kubeba miti ambayo tulikata huko na hao watoto huko kwa shule juu ya vile wako na shida ya kupita kwa hii barabara na hii mto, tukabeba miti tukaleta hapa, tukaweka mti moja iko hapa.
Kufikia sasa idadi ya wanafunzi shuleni Kawanjeru inazidi kudidimia, na kusipofanyika muujiza kutoka kwa wahisani au serikali, huenda shule hii ikafungwa au kuendelea na sifa mbovu ya kuvuta mkia kila matokeo yanapotangazwa. Mark Namaswa, KTN News.